Huyo ndio mtoto wangu wa kwanza, anaitwa Mary Ambetsa. Oh, ndio huyo chini kuja huku. Haya, wa pili ni Ruben Ambetsa, ndio huyo, na huyo ndio bibi yake, huyo anamfuata huyo, sawa sawa, msichana kutoka Ukambani kule. Na huyo anafuata ni Doreen Ambetsa, na huyo ndio bwana yake. Huyo ni Ian Oparanya, sawa sawa. Na huyu ni Brandon Oparanya, na huyu si wa mwisho. Nilisema wale wamekuja hapa. Huyu ni Joy Ambetsa, anafanya huko udaktari katika Kisii University. Haya, wamama wale wamekuja hapa, wale ambao wamepata nafasi ya kuja hapa, karibu, na mmoja ndio ataongea.
Nani anaongea kwanza? Waje mdogo aongee ni mwenyewe.
Haya, huyu ndiye anaangalia wardrobe vile mzee anakaa, anaitwa Sharon Oparanya. Huyu ni mwalimu anaitwa Tabitha Ambetsa. Haya, ni huyu sasa ni mama mkubwa ndiye ataongea. Nyinyi muende mkae.
Mheshimiwa Rais, in the interest of time, allow me to stand on the protocol that is established. Mimi kwa majina ni Priscilla Oparanya. Leo niko na maneno mbili tatu. Nilikuwa hapa wakati mwingine nikasema kakitu kaka trend na Mungu amejibu. Mimi ni kushukuru Mungu. Nataka kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuchukua mzee wangu kumpatia bendera afanye kazi na wewe. Wewe ni mchapakazi, yeye pia ni mchapakazi. Nataka kuambia mzee wangu, hiyo ministry yenye umepewa imebeba wale watu wa chini sana, wale watu wa 500, 200, 1,000, 10 hivyo. You have never let us down as a family. Popote umefanya, you have left a mark. I'm expecting you to leave a big mark kwa hii ministry. Mheshimiwa Rais, ninachukua kwa niaba ya familia yangu, vile umeona ni kubwa. Asante. Na ninachukua mzee wangu na mikono mbili, ninakupatia ufanye naye kazi, na vile wewe ni mchapakazi, I'm sure Kenya yetu ita move forward. Nasema hata asante kwa baba in absentia. I'm sure hata yeye aliweka mkono wake kwa mzee wangu kukujoin. Na nikikumbuka tumekuwa na mama Rachel mara kadhaa, yeye alisoma Butere Girls. Kwa hivyo you are our son in law. Kama kuna kadawari kalibaki, wewe sasa utaleta tu within Kakamega County, Butere constituency, ndipo mama alisoma Butere Girls. Tunampenda bado, tunamwenzi, and she has done so much for Butere Girls. Mama Els, asante, umekuwa msaada, umetushika mkono.
Mheshimiwa Tindi, umesimama na sisi kwa hali na mali. Gavana Barasa, umekuwa na sisi, tunataka niwashukuru. Kile ningeweza sema, viongozi tushikane mikono, tusiangalie hii ni chama, hii ni, a small man on the ground hajui UDA, hajui ODM, hajui, sometimes wakiimba anasikia tu, but kile anataka kuona ni maendeleo. Na ukigusa a very small woman in the village, umegusa Kenya yote. Leo si siku yangu ya kuongea. I just want to recognize my people from Busia. Huko ndio nilizaliwa. And it seems huyu governor, huyu CS anachungwa na watu wa Busia. Nikiwa mbele, na hata kwa ofisi si mnaona PS ni wa Busia na amesema atamchunga vizuri, si ndio? Na mimi wa Busia, na mimi mtu msichana kutoka Busia nimemchunga for the last 40 years. And that's why he's able to perform the way he's performing, because there is a lot of peace and harmony in the family. As a family, we want to support him and we want to assure him that we are behind him. Let him do the best. Hata hao wamama wenye umeona pia tunaongea kama hata mimi sasa ni kama niko na PS wawili watatu mmoja. Kwa hii ministry ndiyo sasa kazi ifanye nini? Kwenye ameenda mpaka shati ioshwe, kila kitu ifanywe na aende kazini on time. Lastly, watu wa Busia kama muko hapa, kuanzia kwa Governor Otuoma, Mheshimiwa Nambale na familia yangu, tafadhali muwevu, msimame tu muwevu na mpi